Now to matters politics, where opposition leaders now say President William Ruto will have to sit down first with their leader Raila Odinga in order to reconstitute the IEBC and select new commissioners. This comes amid a fresh list of demands for the coalition just a day after agreeing with the selections of NADCO report. The coalition further says that the government lacks a plan to alleviate the suffering of Kenyans caused by the escalating cost of living that they maintain was not addressed in the NADCO report, as Felix Wanjala reports.
Days after disregarding some of NADCO report proposals, Azimio Coalition has now issued new demands for Kenya Kwanza administration.
Twaliiba, lakini imekoma kwa koo, imekoma kwa koo, haiteremki, haiteremki. Wanajaribu sasa wanalaumu tu wale ambayo walikuwa pale.
Appointment of IEBC commissioners and the audit of 2022 general elections. Now co-Azimio principal want Azimio leader Raila Odinga to be involved in the process of IEBC commissioners' reconstitution before its implementation.
IEBC tumesema makamishna watakuwa tisa. Out of that nine, majina tisa ambao Ruto atapelekewa achague sita, ni lazima wakubaliane na baba hiyo majina sita. Ikiwa ni chairman, hatutaki Chebukati mwingine ambaye kazi yake ni kuiba kura. In fact, he has a record because you cannot steal elections 20, 10 times. I mean 10 years, over 10 years period.
Opposition leaders were speaking while in Mwala, Machakos County during a funeral service of Embakasi South MP Julius Mwathe's mother. Here, Odinga vaulted the government to revive the economy.
Serikali ya handshake iliwacha nyungu tupu, tulipata kama hakuna chochote. Walianza mwaka jana, hata kila kitu ilienda, hata mkoko ilikuwa hakuna kwenye nyungu. Sasa mwaka ni mmoja baada ya wakati huu, tunauliza kama walipata nyungu tupu, kitu gani imekuzuia kupika ugali mpya?
On the other hand, Wiper Party leader Kalonzo Musyoka has urged Kenyans to register as voters in preparation of the next general elections.
Let us now do one thing. Kila mtu aende achukue koko na kipande. Even now this registration exercise ya kujiandikisha kama mpiga kura ni continuous. Wacha jasa jameni, 2027 ikiwa tutafika huko, hiyo ni mambo ya Mungu. Ni lazima tuwashinde hawa 2024.
Others Azimio leaders who accompanied Odinga in Matuu urged their leader to give direction on the matter of the cost of living.
Iko ichukuliwe, hii ingine tubaki tuking'ang'ana na, lakini maisha imeenda juu sana baba.
Kama Sifuna alishindwa, baba ameshindwa, Kalonzo amejaribu ameshindwa, sasa ni wananchi wenyewe walinde huyu mwanaume. Ndio. Kwa hivyo baba, wewe waachilie hawa wananchi. Hawa wananchi wako na suluhu.
Felix Wanjala, News Outlook, Tandao TV.